Nikasema kwa nini sasa tunahitaji neema ya Mungu? Kwa nini tunahitaji kuikumbatia? Ni kwa sababu hakuna jambo lolote lile la kimungu tunaweza kufanya nini? Kulifanya pasipo neema ya Mungu. Namba mbili ni kwa sababu tuko kwenye kipindi cha nini? Tuko kwenye kipindi cha neema. Tuko kwenye kipindi cha neema. Hiki ni kipindi cha neema. Dunia imepita kwenye vipindi vingi. Kuna kipindi cha dhamira ambacho mwanadamu alikuwa anaongozwa na dhamira yake. Yeye ndiye anayeamua niishi vibaya au niishi vizuri. Na kwa hiyo huyu atahukumiwa kwa sababu ya dhamira yake. Umeelewa? Hizo ni nyakati za baada ya anguko. Baada ya anguko ni kipindi ambacho mwanadamu alikuwa anaongozwa na dhamira yake. Kikuja kipindi ambacho mwanadamu anaongozwa na utawala wa kibinadamu. Kipindi cha kina Nimrod wanasema tujenge mnara mpaka tufike mbinguni. Walikuwa wanaamua kiutawala wa kibinadamu. Ni kipindi mwanadamu ameongozwa na utawala wa kibinadamu. Kuna kipindi ambacho mwanadamu aliongozwa na sheria, ndipo Torati ikatolewa pale kwenye mlima ule wa mlima gani ule? Mlima upi? Mlima Sinai, si ndio? Agano likafanyika baina ya wana wa Israeli pamoja na Mungu. Wanadamu wakaendeshwa na Torati, wakaishi kwa mwongozo wa Torati, wakafanya makubaliano kati yao na Mungu. Kipindi cha Torati kikapita. Haleluya. Kipindi hicho cha Torati ni Mungu anaongoza dunia kama Mungu Baba, akiwa ameweka mwongozo wake wa Torati kati ya wana wa Israeli pamoja na nani? Pamoja na yeye. Na lile yale makubaliano akawa amefanywa kwa agano ambayo tunaliita agano la kale. Mwanadamu akawa anahukumiwa kutokana na namna gani ametimiza Torati au hajatimiza Torati. Wapo waliopigwa mawe kwa sababu ya Torati, nataka wapigwe mawe. Baadaye Yesu akaja, Mungu akadhihirika katika ulimwengu wa nyama kupitia nafsi yake ya pili ya Mungu Mwana. Yesu Mungu akaishi akiwa anashikika, wanadamu wanamshika kwa mikono. Waliomwona walisema tulimwona kwa macho na tulimgusa, na sisi ni mashahidi. Yesu akatembea duniani akiwa anawapa mwongozo. Kipindi cha sheria kikapita, ndipo Yesu akaleta katika mikono yake, akaja na neema na kweli. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alipoondoka akamwacha Roho Mtakatifu. Sasa kipindi hiki tulicho nacho ni kipindi cha neema ambacho kinasimamiwa na kuongozwa na Mungu ambaye amejifunua kwa nafsi yake ya tatu ambaye ni Roho Mtakatifu. Sasa kipindi hiki Mungu ha-operate kutoka nje, ana operate kutoka ndani yetu. Haleluya. Somebody say amen. Chochote kile tunachokihitaji kwa sababu ya kipindi hiki cha neema, tunamhitaji Roho Mtakatifu. Ndio maana Yesu akasema, siwaachi kama yatima, ninaondoka lakini nawaachia Roho wangu Mtakatifu. Atakaa ndani yenu, atawafundisha, atawaelekeza, atawakumbusha, atawapa nguvu, atawapa neema, atawawezesha. Somebody sema amen. Mgeukie jirani yako mwambie unahitaji ufaulu katika maisha ya Kikristo. Mgeukie tena muulize unahitaji ufaulu maisha ya Kikristo? Ni lazima ukumbatie neema ya Mungu.